Baada ya hapo basi umewadia wakati tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya pita pita za kwangu. Natumai basi utayari VMM ukipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Mambo vipi lakini? Naam, katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nikufahamishe kwa kiduchu tu maeneo ambayo niliweza kufika pale. Naam, eneo la kwanza ambalo nilianzia ni eneo la Ngara hapa jijini Nairobi. Na vijana ni tabia mbaya. Unajua tumemaliza wikendi na ni vema nipate kujuza hivi. Ni tabia chwara. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa amefika umri wa kuoa, ana tuhela twake, anajipanga. Lakini makosa ambayo alifanya ni kwamba aliamua kuchumbia kina dada kadhaa. Wewe ni kijana unataka kuoa, ndio mbona uchumbia kina dada kadhaa? Ameahidi huyu nitamkuoa, nitakuoa, nitakuoa. Kwa hivyo alipowaahidi hao kina dada, na kina dada wakafika mahali mmoja akiongea na mwenzako, unajua sometimes anaenda, hey, nikwambie mi Mungu amenionekania, hey, akiongea hivi wakagundua, hey, akasema hata mimi, hata wakagundua, ha, we are talking about the same person. Kwa hivyo akafika mahali wakampangia njama. Mmoja akasema, oh, nataka unipeleke, akaongea na ndugu, nataka unipeleke pahali unibaie nyama, oh hivi nimemiss, oh bla bla, kuna ka holiday na nini, oh birthday yangu. Akapanga, aliyopanga ndugu naye akafurahi, anampeleka out, na wakapanga wote. Wacha wakutanie pale, akagundua wote wale ambao walikuwa wamechumbia wako hapo. Walinyorosha huyu mwanaume walimtandika, akamwambia na iwe funzo, na usiwahi rudia hiyo tabia. Utafikaje mahali unachezea kile watu wazima, unachezea feelings za watu. Walimnyorosha, nafikiri walifanya vizuri ama walinyorosha yeye. Of course hawakuua, lakini walimnyorosha vizuri, wakampa adabu mbele ya watu. Haya, tafakari ilifanyika wapi? Ngara hapa jijini Nairobi. Ukitafakari hayo, nikavuka mpaka eneo la Ganjoni. Ganjoni kwa kule Mombasa. Ganjoni nako kuna kisa kimoja, mwanadada mmoja, unajua watu ambao unaona mtandaoni wako pamoja na mume wake na kadhalika. Akifika pale kwa marafiki zake akamwambia, hey, tunakuenvy ndoa, tunaona vile unakaa vizuri na kwa ndoa yako. Akamwambia, hey, mnasema nini? Hey, hii ndoa ni scam. Ni scam. Akauliza kwa nini? Mmoja aliwaacha mdomo wazi kwa kuambia kwamba ati wangedhani kwamba anafurahia ndoa yake, ile hali kweli ni jehanamu. Yaani anasema ndoa yake ni jehanamu. Really? Unajua kinachoshangaza ni kwamba anaogopesha wengine kuingia kwa ndoa, anawaambia ni jehanamu, lakini bado ako tu ndani, ako kule jehanamu tu amekaa. You know, kuna watu wa ajabu sana. Wanakuambia hii njia ni mbaya lakini wanaifuata. Really? Okay, anasema ukweli ama si kweli? Sijui. Lakini kweli kama ni jehanamu mbona bado yuko pale, amekaa na ametulia? Haya, sijui. Lakini basi akamwambia ubaya, akasema ni kuvumilia tu, anavumilia. Haya, anafanya wasichana wengine wanaogopa kuolewa. Tafakari zaidi. Ushaikutana na mtu wa aina hiyo? Na nikimalizia katika eneo la Kaewa Kathiani, nikaenda Kaewa Kathiani ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea ambapo lofa mmoja eneo hili alikemewa vikali na tabia yake. Yaani jamaa huyu alipata kazi na akachezea kazi yake na ulevi, akafanya nini, akafutwa kazi. Baada ya kufutwa kazi, sasa anakaa mtaa, anakaa town, anaenda town pale, anangojea marafiki zake waende kazi, wafanye kazi, watoke huko, alafu anaanza kusema nibaie chakula, nibaie sigara, nibaie pombe. Yaani wewe uliharibu kazi yako ndio uanze kuwa omba omba. Tafuta kazi fanya bana, wacha mchezo, ngoja tu vya bure vya ubwete, wacha za ovyo. Hiyo pia ni tabia chwara. Anyway, ukiwa na kazi tunza kazi yako, la sivyo utaitamani miaka nyingi, hutaipata. Ni kwenye pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale kwenye Viji Mambo hapa, nami hapa VMM. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. God bless you. Amen.
Inuka.